Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Ambayo ndio ilikuwa siku rasmi ya kwanza zoezi la kuhesabiwa. Bahati nzuri mimi na familia yangu tumeshahesabiwa. Karani wa sensa alifika majira kama ya saa 11 na akatuhesabu mimi na familia yangu. Zoezi ni zuri sana. Ni zoezi ambalo lina tija kubwa kwa nchi yetu, kwa sababu tutakapokuwa tumehesabiwa basi itakuwa ime. Kwa hiyo zoezi lililofanywa na viongozi wetu wa wilaya, kwa maana ya mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge kwa nafasi yake, mstahiki meya kwa nafasi yake, viongozi wa chama, lakini chama mkoa pamoja na serikali ya mkoa, kwa kweli wamehamasisha sana. Na sisi chama hatukubaki nyuma, tulikuwa nao bega kwa bega. Zoezi hili ni zoezi ambalo kwa kweli lina maswali mengi sana, lakini ni mepesi. Ukiwa umejiandaa vizuri, una kumbukumbu sahihi, ni zoezi ambalo ni jepesi sana. Nitoe wito tu kwa wananchi wote wa wilaya ya Nyamagana kwamba jana tumeshinda majumbani na ilikuwa ni siku ya mapumziko. Hatukwenda kazini tukisubiri kuhesabiwa. Lakini kwa sababu ya uzito wa jambo lenyewe na maswali yalivyo, lakini zoezi hili ni zoezi endelevu ndani ya siku 7 kuanzia tarehe 23. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wakazi wa wilaya ya Nyamagana waendelee kutunza kumbukumbu sahihi za ili karani wa sensa atakapofika basi aweze kumwambia tarehe 23 kuamkia tarehe 23 tuliamka kwenye mji huu tukiwa idadi kadhaa. Mkuu akawa akiwa fulani, mama labda fulani au nani, lakini yeyote mtakayekuwa mmemwandaa kwenye familia anaweza akatoa maelezo sahihi kwa karani wa sensa. Niwaombe tu waendelee kutoa ushirikiano wa dhati kabisa na wasifanye kificho cha mtu yeyote aliyeko kwenye familia, hata kama ana changamoto ya aina gani. Wote wahakikishe wanawapa nafasi ya kuhesabiwa, kwa sababu serikali ina mipango madhubuti kwa kila makundi. Wale wenye changamoto wana mpango, serikali ina mpango nao. Tulipokuwa tunafanya ziara ya kuhamasisha na kuandaa wananchi wetu waweze kuhesabiwa, tulikuwa tunaeleza na vipeperushi vimesambazwa sana, na tukaambizana sisi ambao ukipata kipeperushi mwelimishe na mwenzako ili ajue kwamba ni maswali yepi ambayo yatakayoulizwa. Ni maswali mepesi kabisa ambayo yako ndani ya uwezo wetu. Hakuna swali gumu lolote. Isipokuwa watu wakisikia tu maswali 100 basi anachukulia kwamba maswali 100 hayo ya aina gani, lakini ni maswali ya kawaida kabisa ambayo kama umejiandaa huchukui hata muda, ni muda mfupi tu na umeshamaliza kujieleza. Kwanza niwapongeze makarani wa sensa na niwapongeze mamlaka husika kwa kuandaa makarani wa sensa. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa, wamewafunda vizuri. Ni makarani wa sensa ni watu waadilifu kabisa, lakini watakapofika kwanza wanajitambulisha, lakini pia hata mavazi yao yanaonekana pamoja na kitambulisho kwamba huyu kweli ni karani wa sensa, pamoja na kile kifaa anachotumia cha kuhesabia, cha kutunzia kumbukumbu. Kishamuona huyo na atakavyokuwa, lakini haji yeye kama yeye, kuna viongozi ambao ni wenyeji wa lile eneo wanaowaelekeza kwamba hapa, hapa, hapa. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyopambana kuhakikisha kwamba anawaletea maendeleo wananchi wake. Lakini orodha ya wananchi tulionao sasa kwa takwimu tulizonazo kwa sensa ya mwaka 2012 ni wananchi kama 40 na, lakini leo hii tumeshafikia idadi kubwa sana. Na ndio maana ili kuweka mipango sahihi ya maendeleo ya wananchi wetu na serikali iweze kuwahudumia vizuri, kuna kila sababu, na ndio maana rais wetu amejipambanua na ameweka msisitizo mkubwa sana ya kutaka kujua idadi ya wakazi wa nchi yetu ya Tanzania, ili mipango yetu ya maendeleo inapoandaliwa na serikali basi iandaliwe kulingana na idadi sahihi ya wananchi na mahitaji yao.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha Ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.